بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Safar mwaka 1441، katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. لفكي باب قول الله تعالى: ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي. وتمام الآية: وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. قال مجاهد: هذا بعملي وأنا محقوق به. وقال ابن عباس: يريد من عندي. وقوله: قال إنما أوتيته على علم عندي. قال قتادة: على علم مني بوجوه المكاسب. وقال آخرون: على علم من الله أني له أهل. وهذا معنى قول مجاهد: أوتيته على شرف. باب قول الله تعالى: ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika kitabu chake: wala in adhaqnahu rahmatan minna, na pindi tukimuonjesha rehma kutoka kwetu, min ba'di dharraa massathu, baada ya kumgusa madhara, la yaqulanna hadha li, bila shaka husema haya na yastahiki mimi. Wama adhunnu as-sa'ata qa'ima, wala sidhani kuwa kiyama kitakuja. Wala irji'tu ila rabbi inna li 'indahu lalhusna, na hata nikirudishwa kwa Mola wangu bila shaka nina mema yangu kwake, kuna mazuri ameniandalia. Falanunabbi'anna alladhina kafaru bima 'amilu walanudhiqannahum min 'adhabin ghalidh, basi bila shaka tutawaelezea waliokufuru hayo walioyatenda, na kwa yakini tutawaonjesha adhabu nzito ngumu. Munasabatu hadha albabi ni kitabu tauhid, بيان أن زعم الإنسان استحقاقه ما حصل له من النعم بعد الضراء مناف لكمال التوحيد. مناسبة وهم لانغو kutajwa katika kitabu tauhid ni kubainisha kuwa madai ya mtu kudai kuwa astahiki kile alichopata katika neema baada ya dhara lililompata ni kinyume na ukamilifu wa tauhid. Na hili ni jambo ambalo lipo kwa watu wengi sana ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika dunia. Wao huona kuwa ile dunia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia ni kwa sababu ya uwerevu na kuwa yeye astahiki kuliko wengine, na amuona yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuonja na kumdhiki katika dunia kuwa ni mjinga, hawezi kukaa chini akafikiria akatafuta njia ambayo itamfanya na yeye awe ni mtu aliyenacho katika dunia. Kwa hivyo akaegemeza ile neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa kuwa yeye aistahiki neema kama ile. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Fussilat aya 50 yasema, wala in adhaqnahu rahmatan minna, wala in, allamu lamu qasam, lamu ya kiapo, bimaana hivi ndivyo ilivyo kwa wengi katika watu. Wala in adhaqnahu ay atainahu, na pindi tunapompa na kumuonjesha mwanadamu rahmatan ghinan wa sihhatan, tukampa utajiri na tukampa siha, min ba'di dharra ay shiddatan wa bala'an, baada ya kupatwa na madhara, maana kupata shida na mitihani na dhiki, akaletewa faraja baada ya dhiki iliyompata, min ba'di dharraa massathu la yaqulanna hadha li, atasema haya na yastahiki mimi. Wama adhunnu as-sa'ata qa'ima, bali aweza kufikia mpaka kukanusha kuwa kuna siku atarejeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama adhunnu as-sa'ata qa'ima ay taqumu, wala sidhani kama kiyama kitasimama. Kisha ana ihtiyat azungumza kuwa pengine labda chaweza kusimama kweli, sema wala irji'tu ila rabbi inna li 'indahu lalhusna, wala irji'tu ila rabbi ay wala in qamat alqiyama ala sabil aliftirad ورجعت إلى ربي, kwa mfano tufaradhie kuwa kiyama kitakuja, sema hivyo, nikarejeshwa kwa Mola wangu, inna li indahu lalhusna ay yakunu li inda Allah fi al-akhirati al-halatu al-husna min al-karama. Pia huko kiyama kitakaposimama kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali yangu itakuwa ni nzuri na nitakirimiwa huko mbele. Wadhālika li'tiqadihi anna ma asabahu min ni'ami ad-dunya fahuwa liistihqaqihi iyyahu wa laysa lillahi fihi fadlun. Na hii ni kwa sababu yeye aitakidi kuwa kile kilichompata katika neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa ni kwa sababu astahiq yeye neema kama zile, na sio kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha au amemfanyia fadhila na ihsan kumpa kile alichompa katika neema. Kwa yeye aitakidi kuwa mimi nastahiki hichi nilicho nacho. Falanunabbi'anna alladhina kafaru ay falanukhbirannahum, tutawapasha habari wale waliokufuru, bima amilu ay bihaqiqati a'malihim, tutawajulisha na kuwapa habari waliokufuru uhakika wa vitendo vyao. Aksa ma i'taqaduhu min husni munqalabihim, kinyume na vile wanavyotarajia kuwa eti kule mbele wakienda wataenda kugeukia katika jambo zuri, watageukia katika kukirimiwa. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala nudhiqannahum min adhabin ghalidh ay shadid, Na bila shaka tutawaonjesha adhabu ngumu sana, nzito, itakayowaumiza. Qala Mujahid, Mujahid akieleza hii aya asema, anaposema hadha li ay hadha bi'amali wa ana mahququn bihi, hii ni kwa sababu ya kazi yangu ngumu niliyoifanya na mimi nastahiki, nimefanya kazi kubwa. Na hii kama nilivyotaja, wengi katika watu, hata vijana pia, kuanzia utotoni ukuzwa katika fikra kama hii, mpaka wakaimbiwa nyimbo pia. Kwa mfano, kuegemeza hii neema kuwa ni kwa elimu mtu aliyokuwa nayo na kwa uwerevu aliokuwa nao, huambiwa someni vijana, mtapata kazi nzuri sana. Fahamu? Sasa kwa mfano yule kijana akasoma, na kweli akasoma vizuri, na kweli Allah akamfungulia katika dunia. Akasoma vizuri ni sababu akamfungulia katika dunia. Akija akiulizwa kwa ulifikia vipi wewe katika hali kama hii, utaona kitu cha kwanza sema mimi nilifanya bidii sana, nilifanya bidii sana, nikasoma, nikapoteza muda wangu katika jambo fulani kwa kadha, mpaka nikafikia hapa nilipo. Yani kama kwamba pale alipofikia ni kwa uwerevu wake na elimu yake, akasahau kuwa ni fadla na ihsan kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mujahid asema hadha bi'amali wa ana mahququn bihi, na mimi nastahiki. Na ndio maana ukaona wengine wakipatwa na shida na elimu kubwa waliokuwa nayo ya kidunia, wakaanza kusema kuwa mbona mimi si fulani. Sajenga jambo la hasad na chuki dhidi ya wenzake, kwa sababu aona kuwa yeye astahiqi. Ni mmoja katika falasifa almulhidin, nimesahau jina lake, alikuwa maskini sana na alikuwa dhaki. Falasifa wana dhaka, u'tu dhakaan walam yu'tu zaka, u'tu dhaka walam yu'tu zaka, yani wamepewa uwerevu lakini hawakutakaswa nafsi zao, ndio maana wazungumza maneno mabovu. Sasa huyu jamaa amekaa katika jisr, katika daraja, mara kukapita msafara. Ule msafara uliopita ukawa umebeba bidhaa za kibiashara na nini na vitu vya thamani sana. So, katika tarehe huyu falsafi akauliza huu msafara ni wa nani? Akamwambia li ghulami al-amir au li ghulami al-khalifa, alikuwa mmoja katika khulafa wa dawla al-abbasiyya kama sikukosea. Huu msafara ni wa aliyekuwa au mfanyikazi wa nani? Wa kiongozi. Ukapita ule msafara, mara ukapita msafara wa pili una watumwa na wanawake watumwa wengi. Akauliza na huu msafara, akaambiwa huu pia ni wa ghulami al-amir au ghulami al-khalifa. Sawa sawa. Ukapita msafara wa tatu, na yeye alikuwa na njaa sana, akaomba. Bado misafara ya ghulamu al-amir yapita tu, akaomba. Mmoja katika wale ambao walikuwa ni maaskari wanaoelekea katika kasri la yule kijana akamtolea kipande cha mkate akampa, kumsaidia chakula. Yule bwana alivyomuovu akachukua kile kipande cha mkate akasema, dhaka lighulami al-amir wa dhaka lighulami al-amir wa hadha lighulami al-amir wa ma li illa qit'at khubz. Yani hii ni ya ghulam al-amir, ghulam al-amir, mimi ndio napewa nini? Nusu mkate. Ya'tarid ala man? Ala Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mimi na uwerevu wangu na elimu yangu nilokuwa nayo Napewa nusu mkate, wakati yule ambaye akili yake ndogo ni mfanyikazi tu wa amir apewa zote hizi alizokuwa nazo, mimi ndio napata hivi. Yani aona yeye astahiki kuwa juu kwa sababu yeye ni mwerevu. Huyu mulhid aona yeye astahiki kuwa juu kwa sababu yeye mwerevu zaidi. Na hivi ndivyo kama nilivyotaja, wengi katika watu ambao Allah amewafungulia katika ilmu ya dunia kisha akawafungulia katika dunia, wanapoulizwa husahau sana kuregesha kuwa ile ni ihsan kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaona ni kwa uwerevu wake, akakuwa ni achievement ameifanya mwenyewe. Na wapenda sana kujisifu, ukamwona ajisifu kuwa yeye ni mwerevu. La wallah, yote haya umeyapata ni ihsan kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona wengi katika watu huweza kupita muda mrefu Allah amneemesha, lakini hata hakubali na kufanya itirafu ya neema za Allah alizompa juu yake. Kwa hiyo waweza kumwona asubuhi akiamka, alhamdulillah, ana siha yake, ana kazi nzuri, nyumbani kuna kila anachokihitaji, kila kitu kiko alhamdulillah, lakini hakumbuki na kuelekeza shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali aona yeye astahiki kila neema aliyokuwa nayo, aona yeye astahiki, pamoja na kuwa ni Allah ndiye anayetoa, lakini mimi ndio nastahiki, ndio maana akanipa. Na ndio maana huyu bwana hapa anayemweleza Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kufikia kusema wama adhunnu as-sa'ata qa'ima wala in ruji'tu ila rabbi inna li 'indahu lalhusna. Ikiwa hapa amenikirimu, basi kule pia atanikirimu. Yeye akaona kuwa hili jambo ni kwa yeye kustahiki, ndiyo maana akalipata. المعنى الإجمالي للآية يخبر تعالى أن الإنسان في حال الضر يضرع إلى الله وينيب إليه ويدعوه. Na hii ndio hali kama tulivyotaja wengi katika watu. Allah tupa habari kuwa huyu mtu katika hali ya madhara anyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba. Wa annahu fi hali al-yusri was-sa'ati yataghayyaru haluhu, lakini wakati anapopata wepesi na ukunjufu hali yake yabadilika, ghafla hali yake yabadilika. Fayunkiru ni'mata Allahi alayhi, ukamwona akanusha neema ya Allah juu yake. Wayu'ridu an shukriha, apuuza jambo la kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. لزعمه أنه إنما حصلت له هذه النعمة بكده وكسبه وحوله وقوته, kwa madai ya kuwa hii neema ameipata kwa sababu ya tabu aliyoipata katika kuchuma, anatumia nguvu zake, amefanya bidii mpaka akafikia pale alipofikia. وأعظم من ذلك أنه ينفي قيام الساعة وزوال الدنيا, na ovu zaidi kuliko hilo ni mpaka iwafikia kukanusha kusimama kwa kiyama na kuondoka kwa dunia. Wayaqulu, na asema, in qaddara qiyamu as-sa'ati fasatastamiru li hadhihi al-halatu al-hasana, tukikadiria kwa mfano kiyama kimesimama, basi mimi nitaendelea kuwa katika hali hii nzuri, hali hii nzuri haitaniondokea. Liannani astahiquha, kwa sababu mimi nastahiki hali hii. Na hili jambo kama hujalisikia wewe lipo sana tu. Kuna mmoja amuona mtu amebeba mzigo hapa Kongowea, mzigo wa viazi kubwa sana. Namsikia mimi akisema watu wengine ajabu sana, yaani nguvu zote hizi ulizopewa huwezi kukaa chini ukafikiria ukafanya kazi sahali ukapata pesa, kuliko kubeba beba magunia kama haya? Huwezi kupeleka hizo nguvu zako kwenye kichwa chako ukatumia kichwa chako wewe. Azungumza maneno kama haya. Tuseme watu wote wangelikuwa sawa kama wewe unavyodai wewe, sio kama wewe unavyodai. Haya magunia atabebwa na nani? Ikiwa watu wote watakuwa sawa katika huu ulimwengu, yale magunia atabebwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala sema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndio tuliogawanya baina yao. Kwa hivyo ni Allah ndiye aliyegawa, na hili jambo ukilifahamu haliwezi kukusumbua jambo la kuwa wewe umedhikika katika dunia. Ukijua kuwa aliyegawa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa aliyegawa ni Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kumdhulumu mja wake, bali ampa kila mja kile ambacho akiona kwa hikma zake na uadilifu wake ni sawa akiweke pale. Na wengine akakifanya kitu kama hicho kwa ajili ya kuwaonja, watapita ama wataanguka katika mtihani aliyowapa. Na wengi katika watu huu mtihani wa utajiri na kufunguliwa katika dunia wameufeli, wengi sana, wengi sana. Ni namna mtu anavyofanya kibri na kujiona kuwa astahiki. Ukisikia maneno wewe ya ajabu sana watu waweza kuyazungumza. Yaani kuna watu waweza kuzungumza subhanallah, ni maneno ya kibri na madharau kwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyowapa, akasahau kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe waona haya mambo yaja tu hivi hivi. Kuna watu wametumia akili zao hapa, kuna watu wamefanya hivi, bimaana wastahiki kufikia hii hali waliokuwa nayo. Na yule mwenzako yule ambaye hana katika dunia, na yule pia yuwastahiki kwa vile, kwa sababu mjinga. La, law kanat al-arzaqu tajri ala al-hija halakna idhan min jahlihinna al-bahaim. Lau kama hizi riziki zaenda kwa akili za watu, basi wangeanza kufa wanyama wote. Usubuhi ukiamka ng'ombe wamekufa, mbuzi wamekufa. Kwa nini? Kwa sababu hawana akili ya kuchuma. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala awapa riziki zao, bali kuna wengine wala kuliko wewe, wewe wala kuliko simba ama wala kuliko ndovu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuwa hawana akili ya binadamu vile alivyonayo, lakini awaruzuku kwa fadhila zake na wema wake Allah subhanahu wa ta'ala. ثم يعقب سبحانه على ذلك بأنه لا بد أن يوقف هذا وأمثاله من الكافرين على حقيقة أعمالهم الشنيعة ويجازيهم عليها بأشد العقوبة. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala hapo hapo baada ya kutaja maneno ya mtu huyo aliokosa shukrani, akataja kuwa hakuna budi, ni lazima huyo anayesema maneno ya haya na mfano wake katika wale waliokufuru watasimamishwa, waonyeshwe uhakika wa amali zao walizozifanya, amali zao mbovu, kisha awajazi kwa adhabu kali sana subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al-aya, faida zinazopatikana katika aya hii ya kwanza, wujubu shukri ni'mati llahi wal-i'tirafi bi annaha minhu wahdahu, Wajibu wa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala na kukiri kuwa neema zote hizi zatoka kwake yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Nasikitisha hii pia ipo kwa baadhi ya watu ambao ni tulab alilm, kwa mfano utamwona hujisahau, aweza kuwa amehifadhi Qur'an, akaulizwa vipi umefikia katika hali ya kuhifadhi Qur'an mpaka ukamaliza, shona ingine uliza hanzi na alhamdulillah, hii ni kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ndio kuna asbabu ambazo Allah ameziweka Mtu akizifuata biidhni alkarim basi atafikia pale ambapo yatarajia kuwa. Lakini kitu cha kwanza tukiulizwa swali kama hili, hasa wale wanatoka kwenye musabaka, ametoka wa kwanza ameshinda, imekuwaje? Nimekesha sana, nimekesha kweli kweli, mimi nafanya bidii. Wajua kushinda si sahali bwana, nafanya bidii sana mpaka nikashinda. Hajui kusema kuwa ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amempa. La, sasa ikiwa huyu kwa hivyo, je, mtu wa dunia yule atakuwa vipi? Ndio zaidi kujisahau. Wallahu almusta'an. ثانيا وجوب عفوا تحريم العجب. يا pili تحريم العجب والاغترار بالحول والقوة، uharamu wa kujiona na kughurika na uwezo na nguvu. Uharamu wa mtu kujiona akawa ajiona ana fadhila juu ya wenzake, ana ubora juu ya wenzake, ndio maana ana neema kama zile, ni kama Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua yeye kumpa neema kama zile, wengine amewaacha. Na hili jambo haliko kwa Uislamu. Kwa kweli hili jambo mara nyingi utaliona kwa makafiri, haswa makafiri wa ahlul kitab kama manasara. Manasara huenda wakafundishwa kuwa yoyote ambaye amefunguliwa katika dunia, basi huyu ni kama yeye amechaguliwa, ana mambo yamemfanya astahiki yeye kupewa kile alichonacho katika dunia. Wao wana hivyo. Na yule ambaye amepewa maskini ni kwa sababu ya matatizo aliyokuwa nayo yeye ndio akapewa. Ni umaskini watokana na shetani, sio? Ndio wanavyoambiwa. Yaani shetani ana uwezo kumpa umaskini, na akipata utajiri basi yule aonyesha ana mambo ambayo yamemfanya astahiki kuwa na kile alichokuwa nacho katika nini, katika dunia. Lakini si fikra ya Muislamu. Muislamu vile atakavyokuwa, Allah atakavyomfungulia katika dunia, hana kibri na kujiona. Yatawadha lillah, akiwa ajua kuwa haya yote aliyonipa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ihsani yake na fadhila zake. Na hili tutaliona katika kisa cha wale watu watatu katika Banu Israil, hadith sahih عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في البخاري ومسلم. Mmoja alikuwa kipara na mwingine alikuwa na mbalanga, ngozi yake watu ya wachafua roho, na mwingine alikuwa kipofu. Watu hawa watatu tutakuja kueleza kwa kina kisa chao katika kikao cha kesho biidhnillah. Lakini ni mfano tunautaja kuwa Allah alituma malaika akamuuliza kila mmoja wale katika wale watatu, kuwa akaenda kwa wa kwanza, watamani nini? Natamani nywele ziwe nzuri zangu, watu wamekuwa hawanipendi kukaa na hawapendi kukaa na mimi kwa sababu nywele zangu hazimei na nini, na alikuwa maskini. Ile malaika akamwambia, utapachukua huyo hapa, kama ni ngamia, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, achukua ngamia huyo wako mjamzito, ana mimba, chukua huyu. Alafu akamgusa kichwa hivi, nywele zake zikarudi sawa sawa. Akaondoka, akaenda kwa yule aliye na mbalanga, pia akamfanyia hivyo hivyo, ngozi yake ikarudi sawa sawa. Akampa mnyama, ni ng'ombe ambaye ana mimba, akamwambia chukua huyu, endelea, anza maisha. Watatu kipofu, akamgusa macho yake akarejea, akampa mbuzi, afanyeni kazi. Baada ya muda akarudi yule malaika katika sura ya kila mmoja, alirudi kwake katika sura yake aliyokuwa nayo kabla ya hapo. Yule kipara akaja katika sura ya kipara. Mimi maskini bwana, na shida sana, na kuomba kwa ajili ya yule aliyekupa kile ulichokuwa nacho. Asema nani alinipa? Anarithi kutoka kwa babu yangu sijui wangapi huko. Sisi bwana matajiri familia nzima, hatuna kitu chaitwa maskini. Alafu haki ziko nyingi, hebu nenda katafute kwingine kule.
Yule amwambia, mimi kana kwamba nakukumbuka wewe ulikuwa kipara wewe, na ulikuwa hivi na hivi na hivi, ulikuwa maskini wewe. Sema si mimi, mimi mmerithi. Kaondoka. Wa pili mwenye mbalanga akaja katika sura ya mtu ana mbalanga, naomba unisaidie bwana, nimekatikiwa na njia, sina uwezo. Akamjibu kama alivyomjibu wa kwanza, haki ziko nyingi na usinisumbue hapa ndipo, wewe nenda tu. Wewe nakukumbuka ulikuwa na ngozi mbovu wewe kama mimi. Asema mmerithi bwana, mmerithi kwa mababu na mababu huko nyuma. Akamwacha akaenda kwa yule kipofu. Yule kipofu akaja kwake katika sura ya mtu kipofu. Mwambie yule kipofu, mimi ni maskini, natoka mbali, nimekatikiwa na njia, sina uwezo, na kuomba kwa ajili ya yule aliyekupa macho yako na akakupa hii mali aliyokupa, mbuzi zimekuwa nyingi, unisaidie angalau niweze kufika kule ninakoelekea. Yule peke yake ndiye akafaulu katika mtihani, akamwambia ni kweli unayosema, nilikuwa kipofu kama wewe, Allah akanirejeshia macho na kunipa neema hii, na sikuzuilii chochote ulichoniomba kwa ajili yake. Chukua utakacho, wacha utakacho, ruhusa. Akaambiwa kuwa Allah amekuonjeni nyinyi watu watatu, waqad radhiya anka, amekuridhia wewe, wasakhita ala sahibik, akawakasirikia wale wenzako wawili. Kwa hiyo mara nyingi utapata hali ya watu wanaofunguliwa katika dunia hujiona kuwa wao ni waerevu sana na kuwa wana nguvu sana za kuweza kufanya yale waliokuwa nayo, lakini wakasahau kuwa ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa aweza kuwapa na aweza kuwapokonya. Katika fawaid wujubu al-imani biqiyam as-saa, wajibu wa kuamini kuwa kiyama kitasimama, na hili limezungumzwa katika aya nyingi za Qur'an kuthibitisha kusimama kwa kiyama. Asiyeamini kusimama kwa kiyama ni kafiri, ametoka katika Uislamu. Zaama alladhina kafaru an lan yub'athu, Allah akawaita makafiri wale wanaodai kuwa hawatafufuliwa. Wujubu alkhawfi min adhabi llahi fil akhirah, wajibu wa kuihofu na kuiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira. Na faida ya mwisho kumalizia, wa'iduhu au wa'idu man kafara bi ni'mati llah, makamio makali kwa wale wanaokufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa watapata adhabu kali. Na mbali na huko akhira, hata hapa duniani, hata hapa duniani wengi huonjwa hapa duniani kwa kupokonywa zile neema wanapozifanyia kiburi, na ikiwa atabakia nayo basi ile neema itamwadhibu. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Kuna watu Allah amewapa mali na watoto kuwaadhibu nayo hapa duniani. Huwezi kuamini, eh? Ana mali nyingi na ana watoto wengi, lakini Allah asema fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Ile mali Allah akamwadhibu nayo hapa duniani, anayo nyingi. Kwani haujasikia wewe kufar? Katika kufar mtu ana mali ajabu na akazidi katika kufur aliyokuwa nayo, Allah akamwadhibu kwa ile mali ambayo amempa na watoto wake. Kapata watoto maafriti yao, wakamsumbua na kumuudhi, roho yake haitulii, moyo wake hautulii kwa dhiki aliyokuwa nayo. Kwa hivyo hapa duniani bado ana adhabu, Na hakuna adhabu kama mtu kuwa anacho lakini hakifurahiki, apata dhiki katika moyo wake, hana raha. Hili jambo baya sana. Likimpata mtu jambo kama hili, wallahi lamkosesha raha katika maisha yake, na hii yatosheleza kuwa ni adhabu. Na bado kuna adhabu kubwa kesho akhira kwa mtu kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Biidhnillah ta'ala, kama nilivyoahidi, kesho tutaisoma hadithi katika Bukhari na Muslim ya kisa cha wale watu watatu kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.